Mbunge wa jimbo la Buhigwe mkoani Kigoma Felix Kavejuru amewaasa vijana kuchangamkia fursa kwa kulima zao la biashara, ambapo zao hilo ni zao la kilimo cha kahawa, ili vijana waweze kujikwamua kiuchumi. Kauli hiyo ameitoa leo tarehe 8 Juni 2025 wakati aliposhiriki ibada katika kanisa la FPCT Mnanira, ambapo mbunge huyo amechangia kiasi cha shilingi milioni 1 kwa ajili ya ununuzi wa vyombo vya muziki.
Kwenye vyombo vyenu nitawachangia milioni 1.
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani naye dhiki, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen. Yaniburudisha nikirukaruka.
Niliwaahidi kwenda kupambana kuhakikisha tuna zao letu la kahawa linakuwa lenye tija. Wakati ule kilo moja ya kahawa ilikuwa 3,200. Mwaka jana tumefika mpaka 8,000 na mwaka huu bei elekezi kilo moja ya kahawa 11,500. Na kule bungeni mimi ndiye niliyechaguliwa kuwa balozi na msemaji wa zao la kahawa kwa sababu mwenyewe ni mkulima na mnaniona siku zote. Niliomba nikafunga, alafu nikaenda kuomba ili miche inayozalishwa kwenye vituo vya uzalishaji ya kahawa kama TACRI, TARI na bodi ya kahawa watupe bure. Sasa hivi tunapewa miche ya kahawa bure, na kituo chetu cha kahawa kinaenda kuwa chuo sasa cha kahawa. Tulipata milioni 870, majengo yameshakamilika. Tumepewa tayari fedha nyingine kwa ajili ya majengo mengine ikiwa ni pamoja na watumishi. Kwa hiyo mambo yataenda vizuri. Kwa hiyo panueni mashamba yenu ya kahawa, tunaenda kulima kilimo chenye tija.
Juliana Shedrack pamoja na Pascal Kababae ni wakulima wa zao la kahawa, wamempongeza mbunge kwa namna ambavyo amekuwa akipigania upatikanaji wa pembejeo katika zao hilo, huku wakulima hao wakiomba serikali kupatikana kwa soko la uhakika katika kilimo cha zao la kahawa.
Namshukuru mbunge pamoja na rais ambao wamekaa wakaona kwamba wananchi tusinunue kahawa. Zamani tulikuwa tunanunua mche mmoja shilingi 300. Sasa hivi tunapewa bure. Watu wanapeleka matenga tu, wanatangaziwa njoni mchukue kahawa, miche ya kahawa mkapande. Kwa hiyo tunamshukuru mbunge na rais aliyekubali kusikia ombi letu hili ambalo tulikuwa tumelitoa kwamba tupate miche bure, na sasa hivi tunapata bure. Tunachokihitaji tupate soko na wanunuzi wafike, waongee na wananchi wenyewe. Sisi ndo tuuze. Unapouziwa na mtu mwingine unakuta saa ingine bei iliyopangwa huwezi kuifikia.
Ninazungumzia kahawa kwa sababu mimi ni mkulima wa zamani mkongwe. Watusaidie tutoke huku, tuwe tuna wale wanunuzi wao wanakuja wanafikia kwenye vyama vyetu vya ushirika, wakulima wauze wao wenyewe.
Mapema mbunge huyo Felix Kavejuru akiongea na wananchi wa kijiji cha Kitambuka amechangia mifuko ya simenti 100 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya kinachojengwa katika kata ya Mkatanga.
Na mimi ninaleta mifuko ya simenti 100. Kitambuka oye! Hospitali yetu ya wilaya imekamilika, kituo cha VETA kimekamilika. Nikianza kutaja miradi ya wilaya yetu hapa tutakesha. Miradi mingine inayokuja, tumepata kongani ya viwanda ambavyo vitachakata mazao yetu haya ya ndizi.
Tuna mradi wa umeme wa zege ambao sasa tuna extra mkoa wa Kigoma kilovoti 26. Tuna mradi huo umekwisha anza, unaenda kule Nyamgari.
Nikiripoti kutoka hapa halmashauri ya wilaya Buhigwe mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas, Uhuru Radio FM.